The land, the land,
Ardhi, andika hiyo sentence. Ardhi ndani yake
the land, inside of it
imebeba uhai.
has carried the life.
Kwa lugha rahisi,
In a simple language,
ardhi ni kitu kinachoishi.
the land is something
Yaani rudia kusoma 150. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi?
kwenye ardhi.
Habari nilisoma mara mbili mbili. Nisikilize. Nisikilize. Mungu akujalie neema ya kusoma Biblia kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu ndani yako.
May God give you the grace of reading the Bible in the revelation of Holy Ghost inside of you.
Nilikuwa nasoma ile andiko juzi.
I was reading this verse.
Nilikasoma mara mbili mbili.
I read it two times.
Angalia, Mungu anamtokea nani? Huyu ni nani hapa Mungu anamtokea?
Cain.
Huyu ni Kaini, Mungu anasema naye.
God is speaking to Cain.
Kwanza tuanzie mstari wa 9 pale.
Let us start from verse 9.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Hey. Jamaa alikuwa na kiburi kweli kweli.
The man was very proud.
Hey. Yeye anamjibu Mungu kama shangazi yake, kama mjomba kabisa, kama bibi. Kama nini?
Just replying to God anyhow.
Akasema umefanya nini? Mungu anamuuliza hapa. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika nini?
Ardhi.
Kuna kitu umeanza kuelewa hapo?
Are you start understanding something?
Umeelewa nini hapo kabla sijaanza kufafanua?
What have you understood?
Sikiliza. Kila mmoja anaweza kuwa ameelewa kwa namna yake. Nisikilize. Hapa kwa wale ambao hawajui hii story, kuna wengine hapa ni Waislamu, wengine hapa ni Wapagan. Kwa hiyo acha nifafanue, na kuna wengine tusikiza kwa njia ya redio hawajui hii story vizuri. Hapa kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Kaini na nani? Na Habili.
There is a person called Cain and another one is Abel.
Na hao wote walikuwa ni watoto wa mwanadamu wa kwanza, alikuwa anaitwa nani? Adamu na Hawa.
And all of them are the sons of our first parents called Adam and Eve.
Mmoja alikuwa mkulima
One of them was a farmer
na mwingine alikuwa nani? Mfugaji.
and another one was an animal keeper.
Sasa siku moja wakaenda kutoa sadaka mbele za Mungu.
So one day they went to give their offering before God.
Sadaka ya Habili ikakubalika,
And the offering of Abel were being received by God.
sadaka ya Kaini ikakataliwa.
But the offering of Cain were not accepted by God.
Baada ya sadaka ya Kaini kukataliwa,
After the offering of Cain to be rejected by God,
Biblia inasema wivu ukamwingia nani? Kaini.
the Bible says that Cain became jealous.
Baada ya kuingiwa na wivu,
After being jealous,
Biblia inasema Kaini akataka kumuua nani? Ndugu yake.
the Bible says that Cain wanted to kill his brother.
Lakini wakati Kaini anataka kumuua ndugu yake,
But when Cain wanted to kill his brother, see what happened.
angalia kilichotokea. Angalia kilichotokea.
See what happened.
Mungu akamtokea Kaini,
God appeared to Cain.
akamwambiaje?
And what did he tell him?
Akamwambia jambo hili moja.
He told him one thing.
Kuna dhambi iko mlangoni pako
There is a sin I am seeing in front of your door.
ya kupasa kushinda.
You're supposed to defeat it.
Nimerudi nyuma sana kwa sababu ya wengine ambao wasioelewa story hapa.
I went back because there are some people who are not understanding, and there are some people who are understanding.
Najua wengine mnaelewa, lakini kuna wengine hawaelewi. Inasema Mungu akamwambia Kaini, kuna dhambi iko wapi? Mlangoni pako.
The Bible says that God told Cain that there is a sin which is in front of your door.
Akaonywa vizuri,
He was being warned by God, but he didn't want to hear.
lakini hakutaka kusikia. Unajua kwa nini hakutaka kusikia?
Do you know why he didn't want to hear?
Kwa sababu alikuwa na kiburi.
Because he had pride.
Na hii ni somo kwa kila mmoja ambaye yuko hapa pia.
And this is a lesson to everyone who is here.
Kama una kiburi, iondoe ndani mwako.
If you have pride, please remove it from yourself.
Kwa sababu hata Mungu akikuonya utasikia.
Because even if God will speak to you and warn you, you will not understand him.
Mungu akamuonya Kaini, lakini hakutaka kusikia.
God warned Cain, but he didn't want to hear.
Angalia, baada ya kumuua, baadaye Kaini akamuua Habili.
Then later Cain killed Abel.
Ndio maana anasemaga ukishaanza kuwa na wivu, ukiona una wivu ndani mwako, ule wivu mbaya,
That's why I'm saying, if you see that yourself you have bad jealous, you have no difference with a wizard.
hauna tofauti na mchawi. Na hakuna pepo baya kama wivu.
And there is no a very bad demon like a jealous.
Kwa sababu wivu
Because jealous
inazaa nini? Chuki.
can bear hatred.
Chuki inazaa nini? Mauti.
Hatred can bear the death.
Sasa angalia hapa kilichotokea.
So see what happened.
Jamaa akaona wivu, kwa nini sadaka yake haijafanyaje? Haijapokelewa.
The guy was jealous why his offering were not being received by God.
Ile wivu ikatengeneza chuki.
And the jealous made the hatred.
Chuki haijaanza leo.
The hatred has not started today.
Chuki ilianza kwa wanadamu wangapi? Mwanadamu wangapi yule alikuwa? Abili na Kaini alikuwa nani mkubwa?
Kaini. Kaini alikuwa mkubwa
Okay. Kwa wanadamu wanne wa kwanza wa dunia,
To the fourth people of the world, the hatred started there.
chuki ilianzia huko. Na ndio maana kama una chuki ndani ya moyo wako,
And that's why if you have hatred in your heart, you have no difference with a wizard.
wewe una tofauti na mchawi. Katika watu tunawashia moto na hii ni mojawapo.
And among the people whom we are just casting demons of jealousy, you are among them.
Kwa sababu chuki hairuhusu maendeleo ya mtu.
Because hatred is not allowed.
Haikuwa kwenye somo langu, tuache huko.
It was not in my lesson. Let us move away from there.
Sasa angalia, baada ya Kaini kuingiwa na wivu,
See, after Cain has got jealous of his brother, and the jealous bared the hatred,
ile wivu kazaa chuki, ile chuki kazaa nini? Mauti.
and the
Akamuua ndugu yake.
hatred bear the death.
Baada ya kumuua ndugu yake,
After killing his brother, what happened?
nini kimetokea pale? Nini kimetokea pale?
What happened?
Biblia inasema Mungu akamuuliza nani? Kaini, mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema sijui mimi, ni mlinzi wa ndugu yangu. Sio jamaa alipokuwa na dharau. Mstari wa 10. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Angalia, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi.
The voice of the blood of your brother is crying from the ground.
Maana yake nini?
What does it mean?
Ardhi yenyewe ilikuwa inakataa damu ya Habili, inasema hii damu haina hatia, imemwagwa hii damu haina hatia.
The land itself was refusing the blood of Abel because it was innocent blood.
Sio, angalia hapa, sio mwanadamu anazungumza na Mungu hapa kumwonyesha kwamba Habili ameuawa.
This is not a human being who is talking to Cain.
Hapa ni ardhi inasema na Mungu.
This is the land speaking to God.
Inasemaje na Mungu?
How is it saying to God?
Rudi pale, anasemaje? Anasemaje? Anasemaje kwenye mstari wa 10 pale?
Verse 10.
Akasema sauti ya damu ya ndugu yako inafanyaje? Inanililia kutoka wapi?
kwenye ardhi.
Kutoka kwenye nini?
Ardhi
Maana yake ardhi ilipeleka nini? Malalamiko mbele za Mungu. Kuna damu imemwagika isiyokuwa na hatia hapa.
It means that the land took the complaints to God that there is innocent blood that has been spilled out.
Ndio maana nakwambia kwamba ardhi imebeba nini?
That's why I'm telling you,
Uhai.
the land has carried the life.
Ni kitu kinachoishi.
It is something that is living.
Wewe umekanyaga,
You are just stepping on it,
lakini kina nini? Kinaishi.
but it is living.
Kinafanyaje?
kinaishi,
Ardhi inafanyaje? Angalia ardhi hapo, unaiona kawaida eh?
You just see that it is just a normal thing.
Ardhi ni kitu kinachofanyaje?
kinaishi
The land is something that is living.
Na kinaishi, na mwenye kuweza kujua kwamba kinaishi
And it is living. And the one who can understand that the land is living
ni aina kuu ya watu wawili.
is only two kinds of people.
Aina kuu ya watu wawili walio katika ulimwengu mmoja.
The two types of people who are in the same spirit.
Mtu ambaye yuko katika ulimwengu wa roho upande wa Mungu, na mtu ambaye yuko kwenye ulimwengu wa roho upande wa shetani.
The one who is in the spiritual realm, in the side of God, and the person who is in the spiritual realm in the side of Satan, are the one who can understand how the land is living.
Anaweza kujua ardhi inavyoishi. Ukitaka kunielewa ninachokwambia,
If you want to understand what I'm telling you,
ardhi hutaisikia ikiongea hapo,
you cannot hear the land is talking there.
lakini mtu ambaye yuko rohoni
But the person who is in the spirit have the ability to understand.
ana uwezo wa kuelewa. Andika, nimesema ardhi imebeba nini?
uhai.
Uhai.
Kwa lugha rahisi, ardhi ni kitu kinachoishi.
Andika pointi nyingine, ardhi imebeba tumbo.
Right, the land has carried.
Andika ardhi ina tumbo.
Right, the land has a stomach.
Andika ardhi ina tumbo.
Right, the land has a stomach.
Vile vile
And also
ina kinywa.
it has the mouth.
Na vile vile
And also
ina masikio.
it has the ears.
Mtumishi, unatuambiaje?
What are you telling us, man of God?
Ardhi ina tumbo. Hilo tumbo la kushoto la kulia.
The land has a stomach. How comes?
Maana nikamwambia tutafundisha mambo mjui kusikia juu ya ardhi.
That's why I told you today I'm going to teach you things which you have never heard about the land.
Pointi namba 2.
Aha.
Ardhi ina tumbo, vile vile ina kinywa, na vile vile ina masikio.
Ehe. Ehe. Aha. Ina nini?
Ina masikio.
Nimesema pointi namba 1, ardhi ina nini? Ina matumbo, imebeba nini?
Imebeba uhai.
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 Yaani ni kitu ambacho kinafanyaje? Kinaishi.
Kinachoishi.
I said the first point that the land is carrying the life. It is the living thing.
Nikasemaje pointi namba 2?
Ardhi ina tumbo, vile vile ina kinywa, na vile vile ina masikio.
Ehe. Ehe. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba ina tumboje.
So let me show you how the land has a stomach.
Nikuonyeshe lina tumbo la kulia au la kushoto?
Let me show you.
Nikuonyeshe lina tumbo la kulia na nini?
La kushoto.
Lina utumbo mkubwa au mpana?
Let me show you.
Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11.
Open the book of Deuteronomy chapter 11.
Nchi ilipofunua kinywa chake ikawameza na walio nyumbani mwao na mahema yao na kila kitu kilichokuwa hai kikiwafuata katikati ya Israeli yote.
Ehe. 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 Ishia hapo. Kitu chenye kinywa kina nini?
Kina tumbo.
Kikimeza kile kitu kinapeleka wapi?
So something that has a mouth has also stomach. It is swallow something, it is going directly to the stomach.
Unaanza kunielewa?
Are you not understanding now?
Unaanza kunielewa hapo sasa?
Are you understanding?
Amen.
Inasemaje? Turudi tena hapo. Turudi tena hapo. Na walipowafanya Dathani na Abiramu wana Eliabu mwana wa Rubeni, nchi ilivyofunua kinywa chake ikawameza na walio nyumbani. Angalia, ikawameza. Kuwameza maana yake nini? Ikapitisha kwenye koo, ikaenda wapi? Tumboni.
To swallow means something is passing to the esophagus, to the stomach.
Nimesema point namba 1, ardhi ni kitu ambacho kina nini? Kina uhai.
Kinachoishi.
Kina uhai.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho kinafanyaje? Kinaishi.
Kinaishi.
Lakini nikasema pia namba 2 hapo kwenye point namba 2, nikasema ardhi ina nini?
Ina tumbo.
Ina tumbo,
Vile vile ina kinywa.
Vile vile ina kinywa, Na vile vile ina masikio.
Na vile vile ina masikio.
Sasa nimekuonyesha kinywa na nini? Na tumbo. Umeshaona hapo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati hapo eh?
Ndiyo.
Sasa nitakuja kukurudia hiyo tumbo likoje na hicho kinywa kikoje. Turudi tena kwenye Yeremia 22.
There I have shown you that there I have shown you that the land has the stomach, it has the mouth.
Nikuonyeshe sikio lake.
And I will come to show you where is that stomach. The book of Deuteronomy. Let us go to the book of Jeremiah, verse 29.
Yeremia sura ya 22 mstari wa 29. E nchi, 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 lisikieni neno la Bwana.
Ehe. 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 Ngoja hapo. Lifanyaje?
Lisikieni neno la Bwana.
Isha hapo. Sijui kama unaanza kuelewa vitu hapo. Nisikilize. Nchi inafanyaje hapo? Nchi hapo tunakuonyesha nini hapo?
Masikio.
The Bible says, O earth, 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 hear the word of the Lord. It is showing that the land has ears.
Umeona nimekuonyesha ilivyo na kinywa.
Have you
Amen.
Na nimekuonyesha ilivyo na nini?
seen?
Na tumbo. Sasa nimekuonyesha pia ardhi ilivyo na nini? Na sikio.
Sikio.
Hiyo inahitaji ufunuo mkubwa.
Amen.
Usipoweza kuelewa itakuletea shida sana. Ardhi na tumbo. Ile tumbo la kulia au la nini? La kushoto.
Yeah.
Hii ardhi na kinywa ina kinywa gani? Inaongea. Huo ni ufunuo ambao unahitaji utulivu wa hali ya juu kuweza kuelewa.
That is revelation that need.
Sikiliza. Sikiliza sasa.
Sikiliza sasa. Lakini andika sentensi ya tatu. Lakini
Write the third point.
wenye kujua mambo haya,
But the one who can understand these things,
juu ya sentensi ya kwanza
about the first sentence and the second one,
na sentensi ya pili, ni watu waliopo rohoni.
are the people who are in spirit.
Ni watu waliopo wapi? Rohoni.
Are the people who are in spirit.
Ni watu waliopo rohoni upande wa Mungu
Are those who are in spirit to the side of God
au upande wa shetani.
or to the side of Satan.
Wanaelewa vizuri hawa watu.
They can understand it very well.
Lakini ambao yuko mwilini,
But if you are in flesh,
utaona kila kitu sawa tu.
you will see that everything is normal.
Utakanyaga hiyo ardhi utaona sawa.
You will step on the land as usual.
Lakini mtu ambaye yuko rohoni
But the person who is in spirit,
anajua mambo anayozungumza.
understanding what I'm talking about.
Amen.
Sasa unaweza kuniuliza swali moja.
So you can ask me one question.
Kwa nabii sasa kama mimi siko rohoni nitajuaje?
Now, if prophet, I am not in spirit, how will I know?
Ndio nataka nikufundishe sasa.
I want to teach you right now.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Lakini wenye kujua mambo haya juu ya sentensi ya kwanza na sentensi ya pili ni watu waliopo rohoni, upande wa Mungu au upande wa Shetani.
Kwa nini nimesema upande wa Mungu au upande wa roho wa shetani?
Why did I say to the two sides, side of God and to the side of Satan?
Na nikwambie kitu kimoja.
And can I tell you one thing?
Kwenye issue upande wa Mungu na upande wa shetani,
In that issue of the side of God and the side of Satan,
wenye kujua vizuri zaidi kuliko wote
those who can understand it more than others is the side of Satan.
ni upande wa shetani.
Ni kweli.
Upande wa nani?
Wa Shetani.
Ndio maajabu yaliyopo sasa.
That are the wonders which are there.
Yaani upande wa shetani wanaelewa vizuri hichi kitu tunachofundisha kuliko upande wa Mungu.
The side of the people of Satan are understanding well more than the people of God.
Ukitaka kunielewa,
If you want to understand me,
hakuna mtu ambaye yuko upande wa shetani,
there is nobody who is in the side of Satan.
nikimaanisha washirikina, waganga, wachawi.
I mean possessed, the witch doctors and the wizards.
Hawezi kuingia eneo
They cannot go somewhere without doing superstition, without doing rituals.
bila kufanya matambiko. Akienda eneo lolote
If that person will go any place and they want to leave that area, the first thing, they will do rituals.
na anataka kuishi ile eneo, kitu cha kwanza lazima afanye matambiko. Utamwona kama akili imefetuka,
You can see him that he, as if he is a mad person, but he understands what he's doing.
lakini anajua anachokifanya. Lakini kuna watu ambao tunasema tuko upande wa Mungu.
But there are people who are saying that we are to the side of God.
Unahamia kwenye nyumba yako kimya kimya,
Going to your house quietly,
unaenda kukaa kwenye hiyo nyumba kimya kimya,
you are going to live there silently, and you see that there is no any problem.
alafu unaona tu hakuna shida. Narudia.
I am repeating.
Kuna somo nilifundisha wakati ule awamu ya kwanza nikasema ardhi ina nini? Imebeba pia nini? Mauti.
There is a lesson I taught you in the last session that the land has carried the death.
Nikuulize swali moja.
Can I ask you one question?
Hiyo ardhi unapoishi wewe,
The land that you are living yourself,
hiyo umepanga
maybe you have rent
au umenunua,
or you have bought.
jiulize swali moja.
Ask yourself, how many people have lived there?
Ni wangapi wameishi pale?
Ni wengi.
Eh?
Ni wengi.
Wakati alipokuwa anaishi pale, aliweka nini pale kwenye ile ardhi?
When that person was living there, what did he keep in that land?
Kwa sababu hawa watu wa giza wanajua vyema.
Because the people of darkness understands very well.
Wanajua vyema vitu ambavyo viko kwenye ardhi.
They understand well things which are dwelling in the land.
Na ndio maana wakienda mahali popote kwenye ardhi yoyote, cha kwanza lazima wahakikishe ya kwamba
And that's why when they go anywhere, to any land, the first thing, they must make sure that
lile tumbo la lile ardhi
the stomach of that land
imebeba vitu vyao.
has carried their things.
Weka vitu.
Imefanyaje?
Limebeba vitu vyao.
Imebeba nini?
Vitu vyao.
Lazima wachomoe vitu vilivyo watakavyovikuta pale, alafu waachilie cha kwao. Nimekwambia kwamba ardhi imebeba nini? Ina tumbo ndani yake.
They must pick up something which is there, which are not for them, and they release their things. I told you before that the land is having the stomach. Listen to me.
Watu wa upande wa giza
The people of the side of darkness,
wananielewa hili somo vizuri kuliko upande wa Mungu.
they understand these doctrines very well more than the people of God.
Umewahi kujua tumbo la, umewahi kujua ardhi na nini wewe?
Have you ever detected that what is being carried in the land?
Unalipia milioni 50, unalipia milioni 5, milioni 10, milioni 20 au milioni 1, unanunua ile ardhi.
You are giving 10 million, 5 millions, and you buy the land and you are happy of getting the land.
Unafurahia umepata kiwanja. Unanunua shamba unafurahia.
Or you are buying the farm and you are happy of that.
Ni vizuri.
It is well.
Na Mungu akubariki.
And may God bless you.
Lakini swala la kuja,
But the question is coming.
una karatasi zinazoonyesha kwamba ile ardhi ni ya kwako,
Do you have the doctrines that are showing that the land is yours?
lakini katika roho una karatasi zenye kuonyesha kwamba hiyo ardhi ni nini?
You have the documents that they are showing that the land is yours, but you don't have the documents which are showing that what is being carried in the land.
Kwenye macho ya damu na nyama unaweza kuonekana hiyo ardhi ni ya kwako
In the flesh eyes, it can be seen that the land is yours, and you are living there, and you have built a house there.
na unaishi pale na umejenga pale, lakini elewa pointi moja,
But you have to understand one point.
kama katika roho
If in spirit
haujaimilikisha ardhi kuwa ya kwako,
you have not owned the land in spirit,
maana yake utakuwa chini ya
it means that you will be under the control.
walioko kwenye ile ardhi.
You will be under the people who are owning the land.
Na ukishakuwa chini
And if you are under the control,
ya wale walioko kwenye ile ardhi,
and those people are living in that land,
maana yake kila ambacho ile ardhi imemeza pale
it means that the thing that the land has swallowed,
ndicho kinacho control ile eneo.
it will be the one which is controlling the land.
Na ardhi nyingi nilisema wakati naanza, ardhi karibia zote hapa Afrika, hapa
And most of the land in Africa,
Afrika.
na sio Afrika, karibia duniani kote,
and not only to Africans but to the whole world,
imetawaliwa na mizimu.
it has been ruled or dominated by the spirit of ancestors.
Ndio maana unawakuta wazee
And that's why you can find the elders, they are slaughtering and they are spilling out the blood,
wanachinja, wanamwaga damu, wanaweka si utumwa, wanaweka si nyama gani pale juu,
and they are putting a sacrifice or the pieces of meat on the altar.
wanakwambia mzee anakula.
And they are telling you that the elder or the ancestor is eating.
Alafu utamchekea na kumuona mjinga
And sometimes you can laugh at him and you see that he is an ignorant.
kwamba mtu aliyekufa anakulaje.
That how a dead person can eat.
Wewe utamuona kwa sababu si una macho.
You will not see them because you don't have eyes.
Lakini yule mzimu, kwa sababu angalia, babu akishakufa, babu amekufa,
But the ancestor, because the person who has died is already dead.
kinachoishi ni ile roho iliyokuwa juu yake.
What is living is the spirit that was upon him.
Ile roho ndio tunaita mizimu.
The spirit is the one which we are calling the ancestor.
Sasa inapokuwa inaishi pale,
So when it is living there,
ndo kitu ambacho kimemeza ile ardhi.
that is what has sold the land.
Na ndo maana
And that's why
unaweza ukahamia eneo fulani,
you can shift to a certain area.
kuanzia ulipohamia
Since you went there, you will find that you are turned to be a drunken man.
ukajikuta umekuwa mlevi jumla. Kwa nini?
Why?
Mzimu wa pale
The ancestor of that area
ni mzimu unaokunywa pombe.
is the ancestor that is drinking alcohol.
Na asilimia kubwa ukikuta mizimu ya pale, watu wanaofanya matambiko ya pale
And in highest percentage, if you find the people who have done rituals,
lazima wamwage nini?
Damu.
Pombe. Baada ya damu lazima wamwage pombe.
they must spill an alcohol.
Wanakwambia babu anakunywa nini?
Pombe.
After slaughtering, they must spill the alcohol, because they will tell you that the ancestor is drinking alcohol.
Kabila fulani ambalo liko kanda kaskazini, niseme kabila gani?
A certain tribe, I don't want to mention which tribe with that, it is in north side.
Si nikashikwa. Wananielewa vizuri ninachoongea.
They understand me very well what I'm talking about.
Chaga. Wachaga.
Wewe sorry, wewe utashikwa.
I didn't say to mention the tribe.
Kwa nini?
Why?
Sio tu kwamba ni hilo kabila,
Not only that tribe, even other tribes.
hata na makabila mengine. Sema wengine tumetangulia kwenda mjini haraka tukaacha mila nyuma. Lakini hao wameshikilia mila mpaka leo.
Most of, but that tribe,
Lakini wazee walikuwa wanafanya vile vitu.
those elders were the one who was doing those things.
Na angalia, ukienda kule habari ya pombe kwao ni kama chai ya asubuhi.
And if you go there, about alcohol is like a tea to them.
Ukimkuta kwenye ile kabila mtu ambaye hanywi pombe, huyo ana Yesu jumla.
Kombolewa.
Au kama sio Yesu jumla, basi ameandikiwa na daktari usiguse nini? Pombe.
Pombe.
Ukiendelea kunywa pombe utafanyaje? Utakufa.
Ni kweli.
If you go to that tribe,
Na pamoja na hayo masharti, yuko anapambana na ile masharti, lakini kuna muda lazima afanyaje?
Anaonja.
Arie kidogo.
and if you find there is a person who is not drinking alcohol in that tribe, that person has Jesus completely. And if not, the doctor has refused him to take alcohol. But also according to those orders, but also they use it a little bit.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini? Mizimu ya pale inasema
The ancestors are saying,
kwenye ardhi hapa imebeba nini?
in this land,
Kilichokaa ndani ya ardhi
what is inside of it is the ancestor of alcohol.
ni mzimu wa pombe. Kwa ninyi mlioko juu ya ardhi,
And those who are living upon that land,
lazima muishi kwenye ile ardhi katika kunywa pombe.
you must live in that land in drinking alcohol.
Angalia, kilichomeza ardhi ndicho kinachofanya maamuzi
See, what has swallowed to the land is what is deciding
ya eneo fulani kwa watu wanaoishi kwenye hilo eneo.
the certain area to the people who are living in that area.
Yaani ninyi hamtaishi maisha mnayotaka nyinyi.
You will not live the life that you need.
Bali kilichomezwa kwenye ardhi
But what has been swallowed to the land,
ndicho chenye kutoa amri muishi yenyewe.
it is what is giving the order how to live.
Unanielewa mpaka hapo?
Are you understanding?
Amen.
Unanielewa mpaka hapo?
Are you understanding?
Unaanza kunielewa? Unaanza kunielewa?
Amen.
Kwa ukikuta kwenye ardhi hapa kanisani,
So if you find in this land of this church,
ukikuta hapa, angalia hapa, ukikuta kuna kitu ambacho kimefanyaje? Kimeimeza ardhi, imemeza hapa,
if you will find there is something that has been swallowed by the land here,
ndicho ambacho hiyo ardhi itatapika nje.
it is what that thing will be vomited by the land outside.
Na kile kinachotapikwa na hii ardhi
And what it is being vomited by that land,
ndicho ambacho watu wanachokiishi nacho.
it is what people are living within it.
Muulize mwenzako, ardhi unapoishi wewe inatapika nini?
Ask your fellow, what is being vomited by the land that you are living?
Wote tunajua kinaitwa nini? Volcanoes. Tunajua?
All of us understand what is called
Tunajua volcano.
Amen.
volcano.
Mahali ambapo palipo na volcano,
Where there is a volcano,
maana yake ni ndani ya ardhi.
it means that it is inside of the land.
Volcano inaishi ndani ya ardhi. Wakati unapofika inalipuka, inatoka nje.
When it reaches the time, it explodes and it comes out.
Maana yake unasikia tumbo la ile ardhi na nini? Ina volcano.
You will hear that the stomach of that land has a volcano.
Kwa wakati ukifika ile volcano inafanyaje? Inalipuka.
So when it reaches the time the volcano is coming out, it means that the land is vomiting
Pale kwenye nyumba yako,
inside of your house.
haijalishi umepangisha au hujapangisha,
No matter you have rent or not,
pale kwenye ile ardhi kinachotapika
in that land, what is being vomited,
ndicho kinacholeta matokeo halisi ya maisha ya watu wa pale.
it is what bringing the real outcomes of people who are living there.
Muulize mwenzako, wewe unapoishi ardhi yako inatapika nini?
Ask your fellow where you are living, what does your land vomit?
Muulize imemeza nini?
Ask your friend, what has your land swallowed?
Kwa sababu kilichokaa kwenye tumbo la hiyo ardhi
Because what is living inside the stomach of the land,
ndicho kinachotapikwa.
it is what is being vomited out.
Amen.
Wangapi wananielewa?
How many people can
Amen.
Wangapi wanasema nabii wa Bwana, mimi natamani tu ufundishe, kuna vitu naanza kuelewa.
understand me?
Amen.
Naomba tu nikufundishe, sababu Biblia inasema utaifahamu kweli.
Na kweli itaniweka huru.
Let me teach you, because the Bible says that you will know the truth and the truth will set you free.
Sio maombi atakuweka huru. Kweli unayejifunza. Kuomba kwingi kwako hakuna maana kama una ufahamu katika kuomba kwako.
To pray so much has no any meaning if you don't understand what you are praying.
Amen.
Ndio nakupa ufahamu sahihi namna hii sasa.
This is how I am giving you an understanding of praying.
Hapa. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hapa sasa, yani hapa ni mwanzo leo.
This is the beginning today.
Na ukitaka kujua kwamba ardhi imebeba nini cha kwako,
And if you want to understand what the land has carried, if it is for you,
saa ya maombi nitakaposema ardhi unapoishi,
during the time of prayers, when I will start to mention the land which you are living,
nikisema kilichokaa kwenye ardhi kitapike kwako,
if I will say that what is dwelling that land should be vomited to you,
leo mtaona maajabu.
you will see the wonders today.
Kwa nini?
Why?
Kinachotapika kwenye ardhi
What is being vomited from the land
ndicho kinacholeta matokeo halisi ya maisha ya mtu.
is what is bringing the real outcomes in the life of somebody.
Amen.
Kwa nini?
Why?
Nimekwambia ardhi ni kitu ambacho kinafanyaje? Kinaishi, kina
Kinaishi.
I told you that the land is something that is living and it has the life.
uhai. Kilichokaa ndani
What is inside of the land?
ya ardhi ndicho chenye kumwambia afanye nini pale.
Amen.
Muulize mwenzako, mwambie unaelewa?
Ask your friend, are you understanding?
Mwambie kwenye biashara yako kuna nini? Kwenye ardhi ya biashara yako kuna nini?
Tell your friend, to the land where there is your business, what is there?
Muulize. Muulize kwenye ardhi ya biashara yako kuna nini? Hapo nyumbani kwako kuna nini?
To your home, what is there?
Shambani kwako kuna nini?
What is in the farm?
Kwenye mifugo yako pale kwenye ile zizi kuna nini?
To your cattle, what is inside of it?
Hajui. Mwambie kanisani kwako kuna nini pia?
He or she does not understand. And even at your church, what is inside there?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Niliwahi kusikia story, nafikiri wengine tumesikia story ya vita vya pili 1945 eh? Walimu sisi nikabuka hapo jamani, nisaidieni. Vita vya pili kwa 1900 ngapi? 45.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na 45 eh?
Ndio.
Lile bomu ambalo lilipiga wapi? Japani. Inaitwa nini?
Hiroshima na Nagasaki, Japan.
Hiroshima. Kidogo niseme Biblia inasema, historia inasema
The history is saying,
mpaka leo eh?
ndio mpaka leo kuna effect la bomu la nuclear.
Yaani mpaka leo watu kuna aina ya ulemavu watu walionao wanaozaliwa kwa ajili ya ardhi. Imepigwa 1945. Lakini mpaka leo ile sumu imekaa kwenye ardhi inatapikaga mpaka leo.
That is the history in Japan where there was a nuclear bomb and there are effects until today. People have been affected by the poison which is living in the land.
1940 na ngapi hiyo?
Na tano.
1945.
Siku nyingi sana hiyo.
It was a very long, long time ago.
Ni wazee wachache ambao wanaishi wa miaka hiyo.
There are some few leaders who can live until this time.
Wengi wameshakufa wa umri huo.
Most of them have died.
Lakini mpaka leo
But until today,
kuna kitu kinafanyaje? Kinatoka.
there is something which is coming out from that land.